فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mtu alitumia dawa kubadilisha maumbile yake ya nywele na zikasababisha nywele hizo kubadilika na mwisho wa yote kuharibikiwa zile nywele, je, inafaa kuzinyoa zote ili ziote mpya ambazo hazina madhara? Aljawab, adhahiru anna as-saila imraa, dhahiri ya swala hili inatarajiwa kuwa anayeuliza ni mwanamke kwa makisio ya maelezo, kwa sababu mwanamme taban anaruhusika kukata nywele zake au kuzinyoa wakati wowote, isipokuwa akiwa amehirimia kwa hija au umra, atakata nywele zake au kuzinyoa baada ya kumalizika ibada yake hiyo anayoifanya. Ama katika hali za kawaida hizi, kwa mwanamme hakuna uharamu wa kunyoa nywele wakati wowote katika maisha yake ya kila siku. Ama mwanamke kunyoa nywele, taban asili yake ni kwamba imekatazwa. Al-aslu fi halqi almar'ati sha'raha an-nahyu, hiyo ndo asili ya hukumu kwamba mwanamke amekatazwa kukata nywele zake, kwa kuwa nywele min jumlati zinatiha allati yanbaghi almuhafadhatu alaiha. Nywele za mwanamke ni katika jumla ya pambo lake ambalo pambo hilo linatakiwa lihifadhiwe, litunzwe, kwa sababu ni sehemu katika kitu ambacho muhimu sana kubakia katika umbile lake la mwili, nywele za kichwa hizi. Tayib, ama ikiwa alitumia dawa za aina fulani ambazo ni asili ya makemikali na sumu mbalimbali, zikaharibika zile nywele kiasi ambacho ikahitajika kupata matibabu au kupata dawa maalum ya kuweza kuzirejesha katika hali ya kawaida, ikashindikana pia kwa dawa, kwamba ikawa inamlazimu kuzinyoa zile nywele ili ziote mpya ambazo madhara hazina, au ili kuweza kutia dawa katika ngozi apate kuwa na nywele zilizokuwa sawa sawa. Ikilazimu hivyo, basi katika hali ya dharura yurtakabu akhafu dhararaini litiqai ashaddihima, inaruhusika kufanya lile ambalo madhara yake ni madogo ili kuepusha madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo ikithibiti hivyo, basi inaruhusika kwa dharura hiyo, lakini juu ya hayo afahamu kwamba analazimika kufanya istighfari kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amefanya kosa katika asili kutumia kitu ambacho kinabadilisha maumbile yake ya asili na kumtia madhara katika neema yake ya nywele na ngozi yake. Kwa hivyo afanye istighfari kwa Allah mtukufu. Tunataraji Allah mtukufu ni mwingi wa kusamehe, ni mwenye huruma, ataruhusika kufanya hivyo katika hali hiyo dharura, kwa sharti pia kwamba arudi kwa daktari mtaalamu wa masuala ya ngozi na nywele ili amthibitishie kwamba kufanya hivyo itakuwa kwake ni tiba. Ama ikiwa haikuthibiti, basi ni bora kubakia vile kuliko kuzinyoa nywele, kwa sababu asili ni kwamba nywele za mwanamke hazinyolewi. Wallahu ta'ala a'lam.